Hapa ndipo alipokanyaga na kuacha alama ya unyayo wake.
Alikanyaga likiwa bichi.
Hapana, ilikuwa hivi hivi, ila alichokuwa nakifanya ni kuonyesha uwezo wa utemi wake mbele ya utawala wa Wajerumani. Mwanamalundi huyo.
Mbona unyayo ulikuwa choo chake kiko wapi? Alikuwa anajisaidia wapi?
Mwanamalundi, maajabu yake ilikuwa ni kwamba alikuwa anajisaidia jioni tu. Inapofika saa 12 jua linaenda kuzama, anageuka kuwa ndege, anaruka, anaenda porini, anafika anajisaidia na anarudi nyumbani.
Lile ndo Bismarck Rock jiwe wanasemaga.
No, sio Bismarck, ni Bismarck Rock. Na haya ndo yalikuwa makazi yake Mwanamalundi.
Hizo ni
Hizo ndo tunaita mikuki aliyoichomeka Mwanamalundi.
alichomeka kwa mikono hii.
Kwa mikono yake mwenyewe.
We, alikuwa na nguvu gani wewe? Kabila gani umesema alikuwa?
Msukuma.
Eti jamani, mtu kweli kachomeka kwa mikono hivi kalitoboa jiwe.
Na pia labda nikuongezee kitu ndugu mtalii.
Wanaume wa damu naweza. Kuna kitu katoboa jiwe.
Labda nikuongezee kitu ndugu mtalii.
Wanaume wa Sinza.
Ndugu mtalii, nikuongezee kitu. Mwanamalundi alikuwa na uwezo wa kupanda mahindi, muda huo huo yakaiva, muda huo akayapika na yakaiva na akala.
Sasa tuwagaida. Unahisi unavyonidanganya mimi mtalii, utalipwa na nani?
Swala la kulipa hilo utalipa, tunaomba nikuhakikishie ndugu mtalii, kwa sababu ukiangalia hapa Bismarck Rock, huu mlima umezungukwa na maji, na ili uweze kutoka hapa ni lazima kamtumbwi au boti kaje.
Wapo watu wanaovushavusha watu.
Ehe, kwa hiyo ili wewe utoke hapa ni malipo, na boti ya mwisho ndo tunaenda kupanda sasa hivi.
Wale
Nipe maokoto
takupa.
kaka, utabaki sasa.
Nitakupa. Njoo nipe historia.
Nipe maokoto, sitaki kuongeza historia, nipe maokoto.
Ndugu zake na Bisloki wanaishi wapi?
Sasa una maokoto unaongeza, yaani nikianza kuongeza kwanza, unaona haya matunda? Unaona haya matunda? Mwanamalundi alikojoa hapa, mkojo ukatoboa jiwe. Na wanasema ukichungulia sana Mwanamalundi anatokea.
Allah!
Hauwezi kuwa karibu sana.
Allah! Sasa tuwagaida ambao umeipa story nusu. Tendo la ndoa alikuwa anafanyia wapi?
Kwa mke mkubwa au mke mdogo?
Alikuwa na wake wangapi?
Alikuwa na wake watatu, kila mmoja alikuwa ni mchepuko.
Allah!
Wewe Steve, vipi huko? Vipi tena huko?
Jamani. Dereva anasema itabidi tuvumiliane jamani. Tuvumilie nini tena jamani? Tuvumilie nini?
Demu wake kamkimbia.
Acha bwana. Wa dereva achana mapenzi bwana, tupeleke bwana.
Tuvumilie nini sasa?
Tupeleke bwana. Tunavumilia nini? Sasa. Demu wake kuna message imeingia.
Huyu mchezaji ni sawa na wakina Pacome hawa wawili na Aziz Ki huyu mmoja, kama mnavyomuona, muamini tu, sawa? Unavyoniamini mimi niamini, muamini tu na huyu mpe mkataba mchezaji hapo, uko sehemu sahihi, sawa? Utapewa tu mkataba. Na hawa ni wauzaji wa magari wanaita Akio Motors kama mnavyoona, usijali, yaani uko sehemu sahihi, sawa? Usiwaze kabisa. Bosi, sasa ni mchezaji mwenyewe umemwona huyu hapa, na kwa jinsi alivyoniambia yeye shuleni alipokuwa anacheza mpira, wale mademu wa shuleni akishika tu mpira usitumizie usitumizie, na ikitokea ameumia, wengine hata shuleni hawaji kabisa.
Allah!
Mchezaji, katika maisha yako yote kucheza mpira ushaikosa penalti?
Naam. Sijawahi.
Ina maana unapata zote?
Ni swala muda tu, hawajawahi kuniamini kunipa nipige.
Kwa hapa Mwanza umechezea timu gani kabla ya kuja hapa?
Kusema kweli sijapata timu kweli. Sijapata timu. Ningekuwa na timu ningetafuta kazi. Karatasi hizi.
Nyanda, nakutafuta.
Sawa.
Tafutia mawasiliano na Nyanda.
Yaani mtampigia yeye ili mimi ndo Sasa kwani simtafute mimi ndugu yangu?
Tamtafuta Nyanda.
Kuna na mambo mengi nafanya nikitoka hapa ndugu yangu nipata ni kazi. Chukua namba yangu.
Tamtafuta Nyanda. Nyanda.
Naam.
Tafuta kuhusu mchezaji wako.
Haina shida.
Chukua namba yangu, umesikia?
Tamtafuta Nyanda.
Sitakuja.
Nimesema nitampigia huyo wala usio na haraka.
Hivi wewe unaona mimi sina akili, si ndio? Utampigia umeshinda kuchukua namba yangu hivyo
Usinilete tena sehemu za hivi.
Kama nilivyokuambia, next time feel at home, yani jisikie uko nyumbani.
Baby.
God have mercy upon us.
Wewe si uliniambia amesafiri jamani.
Baby.
Nakuja. Nakuja. Karibu sana.
Mabaya ameanza lini? Mbona hivi?
Wewe unafikiri mahaba ni Tanga tu? Hata Kasulu yapo.
Ngoja kwanza. Wewe uko sawa kwani?
Niko sawa. I'm okay, karibu.
Baby, mbona huku ndani leo joto? Feni lenyewe naona kama halifanyi kazi.
Ngoja niongeze speed.
Chaji yangu sijui nitakuwa nimekumbuka kuibeba.
Hapo fresh.
God have mercy upon us.
No.
Baby, vipi? Unapeleka wapi sidiri yangu? Mbona ifiche?
Kumbe yako.
Ya kwangu ndiyo, si nimekuja nayo.
Waunia.
Yeah.
Waunie.
Yeah.
Waunia.
Yeah.
Hichi mnachokiona kinakausha madeni.
Kweli mwanangu?
Kinapunguza unene. Kina kila aina ya kila Yote, nyama zote zinarudi ndani.
Bawasiri, utesuku, mafangasi.
Sasa Kila kitu kinapunguza.
Unene inapunguza.
Shika wote. Maswala ya banki nipangue si nini ukiweka kichwani umevua nguo mimi nabaki na kuangalia tu. Tunaanza. Ewe kijiti.
Ndio.
Tunakuweka kichwani.
Tawili.
Igeni sasa tawile hapa kuna mganga.
Haya,
Ehe. Ewe kijiti.
Ewe kijiti.
Tunakuweka kichwani.
Tunaweka kichwani.
Tusaidie.
Tusaidie.
Usituchanganye.
Usituchanganye.
Amina.
Amina.
Haya, wakuwasha washi.
A few moments later.
Sema kweli mwanangu inatoa.
Eh? Imeshaanza kutoa?
Natoa.
Sambaza upendo.
Continue. Umetoka nini sasa? Unajua hata tumashimani sio mnene.
No. Sambaza upendo. Kaanza kupungua.
Iko sawa?
Niko sawa, ikaanza kupungua.
Najisikia.
Haya, nipe tano mwanangu. Kudadeki.
Sema jaribu mwanangu, yani Fresh.
Inatoa. Uhakika?
Fresh by personal. Nasikilizia. Nasikilizia mlio. Una mashetani. Twende nasikia.
Mpaka bawasiri inapotea potea hivi.
Inaisha. Wewe kitu ulikuwa huna.
Maumivu yanapotea.
Una nini wewe sasa hivi?
Shape zimerudi.
Unajua nimeamka na washwa huku UTI fangasi. Lakini hapa sisikii vile yani.
Ongeza dozi.
Mbona uvuti?
Mimi leo naumwa. Nasikia pigo ya moyo inaenda mbio.
Kuna watu pasumu vuta na wewe.
Sema ina kitu.
Na kitu weka.
A few moments later.
Nani kanyaa kwenye kilinge?
Mimi sijapuka.
Nani kanyaa kwenye kilinge?
Sema
wala na mtuma sijapuka. Wala.
Asma ni wewe.
Tulie mwanangu. Subiri kwanza.
Ah, mwanangu, limekuwa kubwa. Ngoja nakuja. Sema nini? Nakuja hiyo.
Amepupu unajua.
Nenda uani mara moja.
Ona. Amepupu mwanetu. Kapupu kweli mwanajua.
Wewe vipi?
Mimi nasikia mwepesi tu yani.
Mwepesi?
Yaani basi ni shwa.
Ongeza afu ulale hapo hapo.
Tapupu. Tapupu. Hiyo michezo.
Tukia hiyo nilikuwa nataka niwaue. Unajua ni mama yai haya washenzi nyie. Mnanikuta huko akili yangu imelanduka, mnajua ni kuvuta tu. Wewe kaenda kunya kitandani.